Waliofanya unaakisi mafanikio, unaakisi kile ambacho objective zao, yani malengo yao. Kwa hiyo kwa Ngao ilikuwa ni sehemu kama ya maandalizi ya kuelekea kwenye msimu mzima wa ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Ni jambo zuri kushinda pale ambapo unakutana na kombe lolote mbele yako, kwa sababu kwanza inakutengenezea confidence kwenye kikosi chako, pili inazidi kukuboreshea legacy ya timu yako.
Yeah.
Kwa hiyo lilivyokuja ile shindano la Ngao ya Jamii kwa wao kulichukua ni jambo zuri sana kwenye kuboost ile morali ya kikosi chao. Na pili ni sehemu nyingine mojawapo ya kuzidi kuthaminisha kikosi chao, kwa sababu thamani ya kikosi chochote kile haiji tu kwa sababu unashinda michezo yako. Unaweza ukashinda michezo yote ya ligi bila kupoteza hata mchezo mmoja, lakini ukiondoka bila kutoa taji, hiyo ni story nyingine tena.
Yeah.
Takumbuka msimu uliopita Arsenal pale Premier League alikuwa na msimu imara sana kuliko misimu yake yote ile ambayo ameshawahi kushiriki almost kwenye miaka 20. Lakini mwisho wa siku hamna atakayeukumbuka huo msimu wa Arsenal. Kila mtu atamkumbuka bingwa ambaye alikuwa ni Manchester City. Kwa hiyo kwa Young Africans kushinda kwao ni legacy kwa timu yao, licha kwamba walikuwa na performance nzuri sana, imeoutshine wapinzani wao wote, lakini kitendo tu cha kutoa silverware yoyote ile kwenye ile tournament ni jambo kubwa sana kwao. Na cha muhimu ambacho unaweza ukakiweka hapo, safari yao kuelekea sasa kwenye mashindano makubwa, I think wameweza kuandika statement kwa wino wa moto kwa sababu fulani. Ukiangalia tuanzia kwenye pre-season mpaka kwenye tournament, kwenye pre-season Young Africans amecheza dhidi ya Augsburg, amecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, amecheza dhidi ya TS Galaxy, amecheza dhidi ya Red Arrows.
Dhidi ya TS Galaxy.
Amekuja hapa kwenye tournament amecheza dhidi ya Simba, amecheza dhidi ya Azam. Ukiangalia hili kundi la watu waliocheza nao almost hawa watano kama sio sita, ni teams ambazo zina standard fulani hivi ya ukubwa. Exclude TS Galaxy, lakini hao wengine waliobaki ni watu ambao haiba yao ndio naenda kuikuta kwenye mashindano ya kimataifa. Ukienda kwenye tournament ya CAF utamkuta mtu ambaye atakuofa ugumu wa mechi kama aliyokuofa Augsburg.
Yeah.
Ukienda kwenye mashindano ya CAF huko ndiko utazikuta clubs zenye level ya Kaizer. Ukienda kwenye mashindano ya CAF huko ndiko utazikuta clubs zenye level ya Simba, huko ndiko utazikuta clubs zenye level ya Azam. Kwa hiyo kuenda nao hawa watu mapema kabla ya msimu kuanza, halafu umefanikiwa kuwafunga, exclude Augsburg ambao alipoteza ule mchezo, lakini hao wengine ambao umefanikiwa kuwafunga, it means wewe una kikosi ambacho kina uwezo wa kucontest vyema kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo msimu huu Young Africans anaenda kwenye CAF tournaments akiwa na mzigo wa experience, tons of experience ameziweka mabegani mwake, experience ya hii pre-season pia na experience ya msimu uliopita.
Yeah.
At the same time ameboresha quality ya kikosi chake. Kwa hiyo si ajabu leo hii kiongozi wa Young Africans yote akatoka na kujinasibu kwamba timu yao tayari iko kwenye contest ubingwa labda wa CAF wa Afrika.
Yeah.
Yawezekana isiyo ubingwa pase kwamba wanalitaka lile taji, lakini tukiona kwamba wanaenda huko kama walivyofanya ile kwenye shirikisho kwamba unaenda unaenda then unazidi kuongeza matamanio yako, kwamba wakifika nusu finali si ajabu tukaona wakiongeza matamanio yao kwamba okay, hebu tunaweza tuende tukagombania silverware, kwa sababu kikosi chao kinaakisi ubora huo. So I think wana kikosi imara sana kuelekea msimu unaokuja, and labda kama wataongezea maboresho kwenye dirisha dogo, yawezekana isiwe kwenye kikosi cha kwanza, lakini ikawa tu kwenye strengthen ukubwa wa kikosi, inawezekana kawa na kikosi bora at the same time wana kikosi kipana.
Nsajigwa Senior Mwakalukila, Young Africans tukiitazama uimara wa vikosi tunasema kwamba Young Africans, Azam, Simba, kwa sababu Simba imefanya maboresho makubwa sana. Yanga ilipata ushindi kiduchu dhidi ya Simba jana. Ukiitazama mechi ya Simba na Yanga, Yanga na Azam, utofauti ulikuwa wapi kiumbinu na kiufundi kwako binafsi?
Mbona tena swali?
Ukitazama michezo miwili, Young Africans dhidi ya Simba, Young Africans dhidi ya Azam FC, nini utofauti wa kiufundi na kimbinu katika michezo hii miwili kwako binafsi?
Ndio. Okay, sawa. Ya, cha kwanza kabla hujaja kwenye mbinu, kuna kitu kwenye mpira wa miguu ambacho kinahitajika ili uweze kushinda mechi.
Yeah.
Cha kwanza ni wachezaji wenyewe ambao ndo wanamwakilisha mwalimu uwanjani. Namna gani ambavyo wana uwezo wa kupick orders ambazo mwalimu anazitoa na kuziwasilisha uwanjani. Na kwenye kuchukua maelekezo inahitaji kujitoa kwa asilimia kubwa, kitu ambacho kwa Azam kilianzia kufeli hapo. Kwa hiyo ukirudi sasa kwenye ufundi, plan ambayo aliingia nao mwalimu wa beki watatu ilionekana kama backfire kwa sababu wachezaji walishinda kuwasilisha vizuri maelekezo yake uwanjani. Na kushindwa huku kulitokana na wao wenyewe kuto kujitoa uwanjani. Ukiangalia ni timu ambayo Walikuwa wapo uwanjani wanacheza na Yanga, lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa wanapambana mle ndani ni tofauti kabisa na mtu ambaye unaamini kwamba yuko uwanjani anakipiga na Yanga Africa. Sababu tunajua ubora wa Yanga Africa jinsi ulivyo, unavyoingia uwanjani bila kujali mwalimu amewapa mbinu gani, lakini unahitaji kuona mchezaji mmoja mmoja akivuja jasho. Ukija kwa upande wa Simba, licha kwamba ilikuwa na wachezaji wengi ambao ni wageni, bado hawajaweza kuzoeana kama Azam tumeona, lakini utayari wa wao kuweza kupambania timu uwanjani ulikuwepo pale. Mwalimu anataka timu ikimbie uwanjani muda wote, walikuwa wanafanya hivyo. Ukipoteza mpira unaona wote wanazuia, wakiupata wote wanaenda kushambulia. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo hali ya kutaka mechi. Kwa hiyo tofauti mkubwa ulikuwa hapo na si kwenye plani ya mwalimu wala kitu kingine. Licha ya kwamba ukitaka labda compare kwa msimu uliomalizika pamoja na msimu huu ulivyokuwa unaelekea kuanza na maandalizi yote, inaonekana Azam alikuwa na maandalizi mazuri, lakini pia msimu uliopita yeye ndo alikuwa anaonekana ana msimu bora angalau kidogo kuliko Simba kwa sababu anashika nafasi ya pili. Lakini tofauti ulikuwa hapo tu kwenye ukomavu na namna kuhitaji mchezo. Kwa kiasi kubwa hapo ndipo mechi ambayo iliweza kubadilika. Inawezekana mechi ya jana Azam ingekuwa anacheza na timu nyingine ya tofauti, tungeona kitu kingine cha tofauti kama vile ilikuwa mechi dhidi ya Coast ambayo ilishinda magoli 5. Kwa sababu wanacheza na Coast, timu ambayo imezidi kila kitu, wao wanajua na mabosi, lakini jana amekutana na mtu ambaye ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo unahitaji wewe kukomaa uwanjani kuanzia akilini mwako, namna gani ambavyo utachukuliwa mchezo kiukubwa hivyo hivyo na matendo ambayo jinsi gani ambavyo utakuwa unayaamua. Baada ya kupata goli la kwanza uliona kabisa kwa jinsi ambavyo walishangilia, lakini wakaporudi uwanjani kama vile mechi ilikuwa imeshamaliza pale. Lakini ingetokea lile goli limebidi limefungwa na Simba dhidi ya Yanga au ni Yanga dhidi ya Simba, wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga wangejua namna gani ambavyo wanaenda kuicheza hiyo mechi. Kwa hiyo ni dakika kama ya 9 hivi mwanzoni kabisa mwa mchezo. Una dakika zaidi ya 70 za kuendelea kucheza hiyo mechi. Kwa ukomavu kuanzia kwa wewe mwenyewe mchezaji, lakini pia na timu ambayo unaitumikia, ungejua kabisa bado kuna muda mrefu kuendelea kucheza. Kwa namna gani ambavyo unarejea mchezoni na uweze ku maintain hicho nacho, lakini pia kuweza kingine. Kwa hiyo kiasi kubwa mechi hizi zimetengenezwa sio kwa ubora bali kwa akili ya mchezaji mmoja mmoja, ukomavu wa mchezaji mmoja mmoja na timu ambazo wanazichezea. Kwa hiyo wale wachezaji ile mechi ya jana ile, kwa mfano labda angekuwa ndo Simba ndo kapata lile goli, au labda ingekuwa timu nyingine yote kubwa barani Afrika na wanacheza ile mechi, ungeona kidogo na reaction ya tofauti. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa hapo ndipo mechi ambayo iliweza kutofautiana bila kujali kwamba Azam ana ubora kiasi gani na Simba ana ubora kiasi gani.
Hamisa Abdurahman, kiufundi zaidi, kwenye jicho la kiufundi, wewe ni mwalimu wa soka CAF Diploma D, ukitazama watu wameanza kutoa taswira zao, wengine wanasema kwamba Young Africans anaweza akashinda unbeaten ligi na kadhalika, wengine wanaanza kuiroll out Simba mapema hivi sasa, wengine wanaiweka Azam FC. Kwako binafsi, michezo hii inatosha kuanza kutoa taswira sahihi ya kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu 2024-2025?
Hapana. Na kama tutazungumza kuhusu ni nini ambacho michezo hii inatuonyesha kuelekea msimu wa NBC Premier League 2024 2025, basi tutakachokiangalia ni kwa mfano kama kwa Simba tutaangalia wachezaji wapya ambao wameingia na mbinu ambazo mwalimu anazitumia, kwa sababu mwalimu wa Simba ni mgeni na anakuja na mbinu zake na wachezaji pia amewakuta ni wengine na ni wapya. Kwa Young Africans ambacho tumekiangalia katika mechi hizi ambazo wamezicheza ya nusu fainali pamoja na fainali ni je, mwalimu Gamondi msimu uliopita alikuwa anacheza katika system fulani. Je, msimu huu amekuja na system gani? Then hapo tunamaliza na the same kwa Azam. Msimu uliopita walikuwa na nini na sasa hivi wametuonyesha nini? Yani huu ni mwanzo, tunaangalia kwanza walimu wamekuja vipi kuingia msimu mwingine wa kimashindano. Kwa sababu kila mwalimu anapenda anapoingia msimu mpya abadilishe vitu ambavyo alikuwa au abadilishe mifumo ambayo alikuwa anaitumia in case kama ilikuwa inapelekea yeye kupata kutumia yani madhaifu ya mfumo wake yanajulikana na mpinzani, then yanatumika vibaya, lazima atakuja kwa sababu kwenye pre-season ataangalia ni nini ambacho walikuwa wanakosea wa switch kuendea msimu mpya. Okay, nikija kwa swali husika kwamba Young Africans ni rahisi kupata unbeaten. Unbeaten si rahisi kama jinsi ambavyo inazungumzwa, na unbeaten haiji kwa kutengenezwa. Yaani unbeaten haiji kulingana na wewe una kikosi gani, bali unbeaten inakuja kulingana na race yenyewe ya ligi jinsi ilivyo. Kwa sababu ukizungumza, nakumbuka kuna kauli moja Aisha izungumza Carlo Ancelotti akasema haya mashindano mafupi, kwa mfano kama UEFA Champions League haitoshi kukuonyesha ni nani ambaye ni bora. Yaani mara nyingi sana huwa inatokea kwenye mashindano kama haya ambayo yanakuwa na kipindi kifupi.
Yeah.
Kuna wakati inatokea yule bora anashinda na kuna nyakati pia inatokea yule ambaye si bora anashinda, kwa sababu mechi unazozicheza ni chache na approach ambayo utaitumia, utatengeneza approach ya kutumia kwa muda mfupi kulingana na mechi husika unazokwenda kuzicheza. Ukija kuangalia msimu wa ligi jinsi unavyokuwa unaucheza unakuwa upo tofauti. Dunia hii ni timu chache sana ambazo zimeweza kuanza msimu Kwa race, yani imeweza kuanza msimu kwa intensity ile ile mpaka wanamaliza ligi. Timu chache sana. Hata hawa Yanga ambao msimu uliopita walikuwa bora, naweza nikakukumbusha Young Africans kuanzia Januari kuna kipindi walishake uwanjani, walikuwa wanashinda goli moja moja, kuna wakati paka wenyewe walikuwa wanashambuliwa, lakini walikuwa wana step up na kuzuia yale kuzuia wasiweze kuruhusu magoli na kuondoka na alama tatu. Yani ipo kwenye football huwa tunasema kwamba unavyozungumzia race ya ligi ni race ambayo ni ngumu kwa sababu ni marathon ambayo ni ndefu. Yule ambaye atakuwa bora ni yule ambaye ataweza kupata matokeo hata kipindi ambacho anakuwa ni mbovu. Yani huyo ndiye ambaye ataonekana ni bora. Naweza nikakupa mfano. Ukimwangalia Arsenal na Manchester City msimu uliopita, Arsenal kuna kipindi ambacho hakuwa bora. Kuna kipindi fulani kilipita Arsenal hakuwa bora, alipoteza mechi dhidi ya West Ham, mechi iliyofuata akapoteza dhidi ya Fulham. Pale ndipo ambapo City alimpiga gap. City mechi ambazo yeye hakuwa bora alihakikisha kwamba mimi sichezi mpira mzuri uwanjani, nahakikisha nimechukua point 3 zipo guaranteed, then nimesogea kuziendea mechi zingine. Sasa kwa Young Africans kama wataweza kukusanya alama kipindi ambacho wao watakuwa hawako bora, kwa sababu ikitokea kwamba jinsi ambavyo wameanza ligi ndivyo walivyomaliza, basi kwa kila laheri.
Yeah.
Lakini ikitokea kwamba kuna kipindi ambacho matokeo, yani timu haichezi vile ambavyo unahitaji uwanjani, lakini kinachoangaliwa ni alama, basi hapo ndo utakwenda kumquestion, je, ana uwezo wa kuondoka na unbeaten au hawezi kuondoka nayo?
Okay.
Lakini kikosi kwa ujumla, kikiangalia kikosi hakiwezi kikakupa picha kwamba hiki kitaondoka na unbeaten, kwa sababu mara nyingi mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao ni wa tofauti sana. Msimu uliopita hakuna mtu alitegemea Ihefu angeweza kumfunga Yanga. Yanga ambayo unaweza kuzungumza labda kuna wachezaji sio wa kuwepo, alikuwa Pacome ndani ya timu na timu na klabu iliweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo ukizungumza ile race ya ligi haiwezi na ukiangalia vikosi kwa ujumla haviwezi vikakupa picha kamili kwamba hii timu ina uwezo wa kumaliza ligi bila kupoteza alama.
Okay.
Ingawa walimu wakikaa mahesabu yao yatakuwa kwamba tukusanye alama zote kwa msimu husika, home na away, lakini wao wenyewe wanaujua ugumu wa kukusanya alama zote tatu, kwa sababu kuna kipindi utashake. Je, utaweza kukaa katika stendi na kuweza kukusanya alama? Hilo ndio swali.
Kumaintain hiyo mwendelezo we.
Yes.
Sawa, ni Hamisa Abdurrahman akiweza kuzungumza hayo. Asante sana kwa meseji zenu ambazo mnatuandikia hivi sasa. Erasto Miringa wa Kulungu hapo studio, Yanga ni baba lao kwa sasa, Yanga hawana mpinzani, tukubali Yanga inaonyesha kiwango cha hatari sana. Erasto Miringa umeandika katika mtandao wetu wa YouTube. Mwingine ni Kamenge John, Yanga kwa hapa Tanzania hana mpinzani, ila mashindano ya kafu bado hana uwezo wa kupambana na mataifa kama ya Masri, Morocco, Tunisia, Afrika Kusini. Wachambuzi wote wa michezo wanasema wamehamia Young Africans. Nikakwambia tu bwana, swali hivi sasa ambalo tunakuuliza hivi, ukipata mshahara unautumiaje? Au ndio tunaweka heshima ba? Usikose kusikiza kipindi cha Pilika Pilika ya EastAfricaRadio Jumanne hii kuanzia saa 3 asubuhi. Atakuwepo mchekeshaji hakika Ruben. Mwamba kabisa huyo hapa. Iringa wanamjua bwana.
Kutoka Mawelewele Iringa moja hiyo.
Kiboko kabisa.
Hatari.
Bwana, tunarejea. Bwana Gamondi aliwazuga Azam kusema kwamba wachezaji walichoka intensity, nguvu waliotumia na Simba.
Unajua ukiangalia game ya Yanga vizuri, wakati Yanga wanaanza, binafsi alikuja na approach ambayo ilinishangaza kiukweli. Na tukiangalia plan za Yanga kwenye michezo yote ya nyuma, Yanga alikuwa anacheza mpira wa kasi sana, pasi fupi kwa kutembeza kwa haraka.
Basi
Lakini mchezo wa jana alichofanya Gamondi, alikuja na plan ya tofauti, alikuja kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo yawezekana kwake alijua kabisa game iliyopita wachezaji wake wametumia intensity kubwa, hawatakuwa na uwezo wa kukimbia sana uwanjani, hivyo akabadilisha approach, akaja na approach ya mipira mirefu ambayo kwenye game ya Azam ilimlipa, kwa sababu Azam wao walitarajia watakutana na Yanga ambayo inapiga pasi nyingi kati. Kwa hiyo Yanga akaja na hiyo counter approach kwa tactics za Azam, mwisho wa siku plan yao ikafanikiwa.
Tunarejea punde, tafadhali endelea kuwa nasi.